Celebrations have stressed on the need for the government to intensify its crackdown on corruption, which has been blamed for the ballooning joblessness. Led by opposition leaders Musalia Mudavadi and Kalonzo Musyoka, the speakers also stressed on the need for labor unions to cooperate with the political class to block discriminative legislations being pushed through parliament.
Kuwahimiza ndugu Atwoli uwe na uhusiano wa karibu sana vile imeonekana leo na wabunge, ili waweze kuzuia zile sheria mbovu ambazo zinaweza kuletwa bungeni kunyanyasa wafanyakazi.
Naunga Uhuru Kenyatta kwa vita yake ya kupigana na fisadi. Nashukuru Raila kwa kumshikilia mkono. Na mazee kama wewe, kama unapora si unapora peke yako, ama ni aje? Wangapi wanashukuru Uhuru kuungana na Raila? Waendelee wasiendelee?
Said enough about the handshake. Let us see handcuffs. Tunataka tuone pingu. Rais wa Jamhuri ya Kenya atoe pingu. Wezi washikwe. Hiyo ndio message. Lakini ikiwa tunazungumza handshake, handshake, handshake na wezi wanazidi kuendelea, we are misleading Kenyans.
Next thing is the wheels of justice tend to move pretty slow. It is possible to get even you obtain bail kabla hata kushikwa. And this is where we have a problem. And I can understand President Uhuru Kenyatta's frustration with the manner in which the judiciary has been moving. But I've also heard Jaji Mkuu akitoa msimamo dhabiti juu ya swala hili. Kwa hivyo.